Kwa majina naitwa Hamimu Suleiman Malilo, ni program officer kwenye miradi ya BACAID Lindi. Tunashughulika na program ya kupinga ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto katika halmashauri ya manispaa ya Lindi na halmashauri ya Mtama. Kwa upande wa kupinga ukatili wa kijinsia, sisi kama BACAID tunashirikiana na Norwegian Church Aid ambao ndo wafadhili wakubwa wanaotufadhili kwenye kutekeleza hii program kwa halmashauri hizi mbili, na lengo kubwa ni kujaribu kupunguza kama sio kumaliza kabisa matatizo ambayo yanawakumba kina mama na watoto na yanatokea haswa haswa kwenye familia zetu ambazo tunaishi kila siku. Na ukiangalia hasa wahanga wakubwa ni mabinti zetu, nafikiri tunawafahamu. Mabinti wanapata vitendo vya ukatili, wanafanyiwa wakiwa mashuleni, wengine wanakatishwa masomo na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama BACAID kwa kushirikiana na Norwegian Church Aid tunajaribu kuihamasisha jamii au kuielimisha jamii waone kama kuna vitendo vinafanyika kwenye jamii, inawezekana labda kwa kujua au la kwa kutokujua, lakini vitu ambavyo vinafanyika kila siku. Kwa mfano watoto wanapewa ujauzito, lakini wanapewa ujauzito kwa kitu kidogo tu, labda ulaghai ambao tunajua wanaume labda bodaboda na nini, kwa sababu tu amegundua huyu binti hana nauli ya kumpeleka shule, basi atamlaghai kwa kitu kidogo, matokeo yake ni ujauzito. Na binti akishapata ujauzito shule atakuwa amekata. Lakini ukirudi kwenye familia, familia wao watakaa kikao kile cha siri, na wakikaa kikao cha siri, mwisho wa siku maamuzi ya familia yataathiri maendeleo ya binti. Huo ni mfano tu mdogo ambao nimejaribu kutoa, lakini kuna vitendo vingine ambavyo vinafanyika kwenye familia, kwenye ndoa na kadhalika. Kwa hiyo sisi kama BACAID tumeona ni vizuri pia tukashirikiana na serikali kuielimisha tu jamii wajue kwamba kuna vitendo ambavyo vinafanyika, na wengine wanajua wanafanya kwa maksudi, lakini wengi wetu hawajui. Kwa hiyo ni vizuri wakatambua kuna vitu kama hivyo. Na kupitia hivyo kuna kitu ambacho pia tumegundua kwamba umaskini unachangia kwa kiasi kubwa hivi vitendo vya ukatili. Ndio maana kuna programu ambayo tunafanya ya Climate Smart Economic Empowerment. Hii ni kwa ajili ya kuwasaidia wale wahanga wa ukatili waweze kujikwamua kiuchumi. Na kwa asilimia kubwa wahanga wa ukatili tunaowafahamu ni wanawake na wasichana. Kwa hiyo kuna programu maalum kwa ajili ya kuwawezesha kiuchumi, lakini tukaangalia kwa mazingira ni programu ipi inaweza kumwezesha mwanamke kiuchumi au msichana. Ni kilimo, sawa, lakini pia ufugaji. Kwa upande wa kilimo tunafanya kilimo cha umwagiliaji kwa njia rahisi sana, teknolojia rahisi ambayo kila mtu anaweza kumudu kulingana na mazingira yetu. Tunajua Watanzania wengi tunaishi katika mazingira gani. Lakini kwa ufugaji pia tuna ufugaji wa kuku wa kisasa ambao ni kuku chotara, sawa, ambao wanachanganya mbegu za kizungu na mbegu hizi za kuku wetu wa asili. Maonyesho haya Nane Nane tumekuja kwa lengo kubwa hasa kuja kuitangazia jamii kwamba kilimo kinalipa, sawa. Ukiangalia serikali inapiga, tunasema upatu kwamba watu walime, sawa, lakini wanalimaje? Wengi tunakimbia kilimo kwamba kilimo kina gharama kubwa, kilimo